Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwanza natoa pole sana kwa Watanzania wote kwa vifo vyote viwili vya makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Maalim Seif, pamoja na kifo cha katibu mkuu kiongozi. Jana ilikuwa ni siku ya mwisho ya mazishi ya makamu wa rais yaliyofanyika kule Pemba. Nilimtuma makamu wangu wa rais aniwakilishe pamoja na katibu mkuu wa chama changu cha Mapinduzi. Lakini niseme tu kwamba Maalim Seif alikuwa ni kiongozi wa tofauti sana. Katika mwaka 2015 nilipoingia rasmi kuwa rais na baada ya uchaguzi wa Zanzibar kufanyika ule wa marudio, Maalim Seif aliniandikia barua akiniomba kuja kuniona. Nilisita kidogo kwamba kwa nini anataka kuja kuniona na wakati hata kwenye uchaguzi hakushiriki. Maalim Seif akaandika tena barua ya pili na baadaye akaandika barua ya tatu. Kila nilipokuwa nikijaribu kupata ushauri kutoka Zanzibar, nilikuwa naambiwa subiri tu, muache kwanza. Lakini baadaye siku moja nikaamua ngoja nimuone Maalim Seif. Alipokuja pale Ikulu Dar es Salaam, nilipoanza kuzungumza naye nilimwona mtu tofauti sana na jinsi picha ilivyokuwa imejengeka, kwa sababu mazungumzo yetu yalikuwa mazuri sana, na akanieleza, sikushiriki kwenye uchaguzi wa pili, lakini nataka kukuhakikishia Zanzibar itakuwa salama, sitahamasisha fujo yoyote na miaka yote mitano aliyechaguliwa ataendelea vizuri kutawala. Kauli hiyo niliiona mpaka baada ya miaka mitano. Alieleza kwamba yeye anapenda amani na angependa Zanzibar na Watanzania wote wakae kwa amani. Kauli hiyo niliithibitisha kwa vitendo. Ulipotokea uchaguzi huu mwingine, Maalim Seif bado alishiriki katika serikali ya muungano, serikali ya umoja. Na mara ya mwisho kabisa alikuja mpaka Chato na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Alipokuja kule mazungumzo yake yalikuwa ya raha sana. Akanipa historia nzuri wakati yeye akiwa CCM, kwa wakati huo akiwa TANU. Na akaniambia alishawahi kufika Chato wakati huo akihamasisha TANU. Alikuwa ni mtu mcheshi. Na siku zote hata katika ziara yake kule Chato alikuwa akihubiri umoja. Umoja wa Wazanzibari, umoja wa Watanzania. Kitu ambacho amemaliza nacho. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Maalim Seif amemaliza salama na dhamira yake ya kujenga umoja na amani ya Wazanzibari na Watanzania kwa pamoja. Mungu ampokee mahali pema peponi huko alipo. Na ni matumaini yangu kwa Wazanzibari na Watanzania kwa pamoja tutaendelea kuenzi yale yote mema aliyoyafanya Maalim Seif, hasa katika kujenga umoja na amani kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Kwa Mheshimiwa Balozi Kijazi, nina historia naye ndefu kidogo. Wakati nimechaguliwa Na Mzee Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi mwaka 95, nilitembelea maeneo mengi ya barabara na nikakutana na wahandisi wengi waliokuwa wahandisi wa mikoa kwa wakati huo na wengine wako hapa. Nilipotembelea barabara za Dodoma, nikakuta barabara za Dodoma zote zinapitika, pamoja na kwamba zilikuwa za vumbi. Nikamuuliza mhandisi Kijazi, kwa nini barabara zako ni nzuri kuliko barabara za wahandisi wengine wa mikoa, wakati fedha zinatolewa ni zile zile? Akanieleza yeye anachofanya katika barabara ni kuhakikisha kila senti inayotengwa na serikali inatumika kweli kwenye barabara, na anawasimamia kikamilifu makandarasi waliokuwa wakishiriki kutengeneza zile barabara. Nilipopiga hesabu kulinganisha fedha zilizokuwa zinapelekwa Dodoma akiwa mhandisi wa mkoa na mikoa mingine Tanzania, zilionekana yeye alikuwa anapelekewa fedha kidogo, lakini barabara zake nzuri sana. Niliporudi wizarani nikatoa ushauri kwa waziri wangu kwa wakati huo, Mama Anna Abdalla, kwamba nimegundua kuna mhandisi mmoja anafanya kazi sana na maintenance za barabara ni nzuri na barabara zake ni nzuri. Sasa kama ameweza kufanya kwa mkoa mmoja wa Dodoma, ninaomba Mama Anna Abdalla tumpromote huyu awe mkurugenzi afanye maintenance ya barabara zote za Tanzania. Mama Anna Abdalla akanikubalia. Ndipo Injinia Kijazi akateuliwa moja kwa moja kuja Dar es Salaam na akawa anashughulikia barabara zote za maintenance Tanzania nzima, na barabara nyingi zikaanza kupitika. Na yeye alikuwa hakai ofisini, alikuwa anatembelea barabara zake. Ilipofika mwaka 2000, baada ya uchaguzi, mimi nikachaguliwa kuwa waziri. Nilipopata uwaziri nikajua waziri kwenda kuomba katibu mkuu. Nilitembea nikaja Ikulu, nikamuona Mzee Mkapa, nikamuomba kwamba ningeomba huyu ambaye ni mkurugenzi wa barabara awe ndiye katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Nilifanya hivyo, nilijua nafanya makosa. Mzee Mkapa aliniangalia kwanza, nafikiri alinishangaa, lakini nikanyamaza, wala hakunipa jibu. Mwaka 2002 na moja na mbili hivi, Mheshimiwa Balozi Kijazi akawa ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Alifanya kazi kweli. Reforms nyingi ambazo zimefanyika Wizara ya Ujenzi na kutengenezwa barabara nyingi zilitengenezwa katika kipindi chake. Baada ya miaka 5 baadaye mimi niliondoka hiyo wizara, nikaenda Wizara ya Ardhi. Kazi anafaa kufanya kazi mahali pengine pakubwa zaidi. Akateuliwa Balozi Kijazi kuwa balozi akiwakilisha India. Akateuliwa na Mzee Kikwete. Alipokuwa kule India, mengi mmesikia, amefanya mambo mengi sana na akaifanya, na mpaka waziri mkuu wa India ndugu Modi akaja akatembelea Tanzania. Nafikiri na Mheshimiwa Kikwete pia akatembelea India na nchi zingine. Ni kwa sababu ya kazi nzuri za kizalendo za Balozi Kijazi.
Mkuu kiongozi. Nikamwona Kijazi ndiye anafaa kuwa katibu mkuu kiongozi.